Kwa twendeni tukafanye siasa za kistaarabu. Tusende kutukanana. Kutukanana sio mila zetu. Tena uwanjani jua majukwaa sio mila zetu. Sio mila zetu. Sio desturi za Watanzania. Kusimama juu ya jukwaa, we Samia Suluhu, we huna adabu, wewe, we miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi, wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao. Sababu yananipata lakini na nyamaza kimya. Uongozi manake nini? Ustahamilivu. Na ndio katika zile R4 imo. Unastahamili, sasa hili nalo litapita. Tunakwenda, nchi iko vizuri, tunakwenda. Sasa Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake anaweza asistahimili, akaja akavaana na chawa wako wewe uliyetukana, balaa likaanza hapo. Kwa hiyo tusende kuchokozana, nendeni kasemeni, hawa watu hawa waliahidi barabara kutoka Kakoko mpaka sijui wapi huko Manyovu sijui wapi itajengwa kwa miaka 3. Hawakujenga, waongo, hawatoshi. Ukisema unasema lu, kumbe haijesha. Mbio wewe mbara wa njoo. Kwa nini barabara haijesha? Kuna nini? Pesa sijui nini, hebu ongea na hawa na hawa na hawa, waambie wakupe pesa. Barabara inajengwa. Ukisimama tena usemi. Utatafuta jengine useme. Na ukitafuta jengine ukisema, si ndio maendeleo ya Watanzania? Ndio maendeleo ya Watanzania. Twendeni tufanye siasa hizo. Tunakosea haki za binadamu, tuambieni. Mmekosea haki za binadamu, mmekiuka 1, 2, 3, tutarekebisha. Hivyo. Na wengine pengine wakivutiwa na jinsi unavyonirekebisha mimi na jinsi unavyoona mambo, atasema mimi chawa wa hawa bwana. Si unaona wanavyoirekebisha serikali? Si unaona hawa wanavyokwenda? Ina maana wana jicho la kuona, watakuwa chawa wako. Watakuganda wewe sasa. Lakini tukienda tukitukanana, tukianza kushambuliana, tukianza kurusha makashfa, nchi haitakalika. Ule turidhiane na turudi sasa kwenye mstari, twende pamoja, haitokuwepo. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, fursa inatolewa, tusende kuitumia vibaya. Twendeni tukafanye siasa, rekebisheni serikali, isemeni serikali, onesheni mapungufu ili serikali ijirekebishe na ifanye kazi yake. Hiyo ndiyo kazi yetu kubwa. Sasa ukienda huko umekereketwa, najua wengine tuna nyoyo za kukereketwa mpaka sasa hiyo kalbikasi hiyo haitufikishi pahali. Ukiamua unapanda kiriri, jidhatiti kwamba nakwenda kupanda kiriri, nakwenda kuitoa serikali. Na pale ambapo tutafanya vizuri, msisite kupanda viriri mkasema serikali imefanya vizuri. Najua mtakwenda kusema serikali hii ina madeni, ni kweli, lakini nenda kwenye uchambuzi wa madeni yamefanya nini. Usiseme tu ina madeni, lakini sema serikali ina madeni, lakini tunashukuru kwamba sasa reli makandarasi mpaka Kigoma wapo, kwamba sasa sijui kitu gani kinakwenda. Hiyo ukisema tu serikali ina madeni, wa, atakuja kupanda mwenye serikali yake naye aje akusute. Mkianza kusutana vibaya ndio mnaanza sasa kurushiana kashfa, mnakwenda ku uongo haujengi, lakini kweli inajenga. Kwa niombe sana, twendeni tukafanye mambo yetu kwa ustaarabu. Nimekaa na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na nitakaa nao tena. Kazi yetu ni kuwalinda. Lakini sasa unapokithiri ukakiuka yale ambayo unaelekezwa, basi sheria, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Lakini lengo letu, kazi yetu ni kuja kuwalinda kwenye mikutano yenu. Swala la marekebisho ya sheria nimeshayasema, na pengine si muda mrefu waziri atatoa taarifa yake, hatua iliyofikiwa na tunafanyaje hizo consultation, ushauriano baina ya serikali na vyama vya siasa katika yale marekebisho yetu ya hizo sheria tunayafanyaje. Lakini naona mambo mengi yamezungumzwa kwenye ripoti ya kikosi kazi, Na ndiyo iliyotupa mwelekeo wa kufanya marekebisho ya hizo sheria. Lakini pia sio mbaya tukikaa tena na vyama vya siasa baada ya kuchukua yale mambo yaliyosemwa kwenye ripoti ya kikosi kazi na kuyafanyia kazi. Si vibaya kukaa tena nanyi tukaweza kunyoosha zaidi wapi pakae vipi kwa mustakabali wa nchi yetu, kwa uwezo wetu wa kiuchumi. Narudia tena, kiuchumi, sheria zetu, katiba yetu, mila, desturi zetu. Swala la katiba limezungumzwa na kila mtu kwa staili mbalimbali, kwa majina mbalimbali. Kwa bahati nzuri nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa kikao cha mwezi wa 6, mwezi wa 7, nilikaa na chama changu tukakubaliana nasi kuungana na vyama vingine kutoa tamko la kukubali mchakato wa marekebisho ya katiba. Sasa hili nalo nataka kuambia kwamba serikali inadhamiria kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba kwa jinsi tutakavyokuja kukubaliana hapo mbele, lakini tuko tayari kukwamua ili tuanze sasa. Kamati kadhaa zifanye kazi kadhaa za kuangalia mambo kadhaa. Tumekuwa tuki brainstorm. Wengine wanasema tuanze na katiba ya Warioba, wengine tuanze na katiba pendekezwa inaitwa, Lakini ile ilikuwa mwaka 2014, si ndio? 2014 ni miaka mingapi sasa? 8. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Lakini kuna mambo ya ulimwengu pia ambayo yamebadilika, wakati ule yalikuwa ndio yanatuongoza kwenye yale. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Kwa kuna haja ya kuiangalia hali halisi ya sasa hivi. Hali halisi ikoje? Je, yale yaliyomo mle mangapi yanatufaa, mangapi hayatufai? Tunakwendaje? Kwa inawezekana zile mbili zote zikawa sio vyanzo vizuri vya kuanzia mambo yetu. Tukaanza na tulionayo, yepi mazuri, yepi yarekebishwe, yepi yaende vipi kwa hii tulionayo. Lakini tukakopa kopa kutoka kule kama ilivyosemwa kule na mengine ambayo hizo kamati zitakazoundwa zitakuja nayo. Lakini nataka kuwapa faraja kwamba si muda mrefu tutakwenda kuanza na kamati itakayokuja kutushauri. Nataka niseme katiba hii ni ya Watanzania, si ya vyama vya siasa. Kwa tutakapokuja kuunda kamati itakayokuja kutushauri tuendeje, itaingiza Watanzania wa sekta na nyanja zote. Humo tutakuwa na vyama vya siasa, humo tutakuwa na vyama vya kijamii, humo tutakuwa na Watanzania walioko kwenye international communities, humo tutakuwa na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, humo tutakuwa na all walks of life zitakuwemo kwenye hiyo kamati, ili waje na kitu ambacho kitakuwa cha Watanzania, sio cha vyama vya siasa, katiba ya Watanzania. Kwa faraja ninayowapa ndugu zangu wa vyama vya siasa kwamba mada